Huku wanachama, wapenzi na washabiki wa timu ya Dar es Salaam Yanga Africa wakiendelea kufurahia taarifa mbalimbali za utetezi zinazosagaa katika vyombo mbalimbali vya habari, mitandao tofauti tofauti ya habari na hata katika vijiwe vya kahawa kuhusu kurejea kwa kiungo wa ufundi wa mpira Haruna Niyonzima Hakizimana Fabregas, mambo yanaweza siwe mambo. Hiyo ni kutokana na kuelezwa kuwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club na wako interested na huduma ya kiungo huyo. Haruna Niyonzima, fundi huyo mwenye miaka 29 ambaye kabla hajatimkia AS Kigali alikuwa akichezea timu hiyo ya Simba Sports Club, ambaye alijipatia umaarufu katika ile mechi dhidi ya AS Vita Bamutu wa Kongo, Bamutu ya Zaire. Haruna Niyonzima Fabregas ambaye kabla hajaja Tanzania alikuwa akiichezea timu ya APR FC ya kule Rwanda na kufanya vyema na hatimaye kuonekana miamba ya kihistoria Tanzania, Dar es Salaam Yanga Africa, ambayo alichezea kwa msimu mingi kwa mafanikio zaidi. Hata pale alipoamua kuelekea katika ile timu ya watani wao wa jadi Simba Sports Club, ambapo ni usajili ulikuwa na drama sana, huku Niyonzima akitoka Yanga akienda Simba na Hajibu akitoka Simba akienda Yanga. Baadhi ya mashabiki wa Yanga walichukizwa na kitendo cha Niyonzima kwenda Simba ambaye alikuwa tayari nembo ya timu hiyo ya Jangwani. Baadhi walifikia hatua ya kuchoma jezi yake, lakini katika funuzi za usajili wengi wamefurahia kurudi kwake. Je, nani atampata Niyonzima? Je, ni Simba au ni Yanga? Tusubiri tuone. Mimi au wewe mtazamaji wangu hatujui, ila mwenye kisu kinono ndo atakayepata. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Mimi mtangazaji wako Aaron Shantaboy, Shanta 5 TV.